Our study this afternoon is going to be directions against anger, directions against sinful anger. And our verse is Ephesians 4:26, which says, "Be ye angry and sin not. Let not the sun go down upon your wrath." Kiswahili?
Muwe na hasira, ila msitende dhambi, jua lisichue na uchungu wenu bado haujawatoka.
So that is direct. Yeah, that is anger. We should be very careful with our anger because of we have always said anger is one of the sons of devil. The first one is pride, covetousness,
Envy.
Envy, and anger. So anger is one of the passions which is in us. We have it. We all get angry. No one is exempt from it. We all get angry, and we should know how to control ourselves because anger is very fast to take us, and sometimes we sin openly because of our anger. So we should be very careful with anger, with that passion, because sometimes it overtakes us and we act differently as not ourselves. Sometimes ukiwa umekasirika, if you'll be told how you are acting, sometimes you don't believe you are the one. So the principal help against the sin of anger is in the right habituations of the soul, that you live as under the government of God, with a sense of his authority still upon your hearts. Kwa hivyo ni kusema a Christian should always live as under in the government of God. We should always be under the government of God. Because when you come to the government of God, anger is one of those things which is not allowed. Anger are those passions together with the pride that we should very much fight against. Sasawa. So we must know, if we are Christian, that if we are governed by God, our anger should not be wild. It should be very much controlled. So, how do we control it? The first point is, be sure that you keep a humbled soul that overvalue not itself. For humility is patient and aggravate not injuries. I repeat, be sure that you keep humbled soul. To keep humbled soul, it is to be humble. In every situation that you are, try very much to be and to have a humbled soul. That at any one time, You don't overvalue yourself. You don't overvalue yourself. Because when you overvalue yourself, that is where the trouble begins. And when we say you don't overvalue yourself, we must first know that the sin, the root of all sin is self. Self. So when we want to serve ourselves, or when self is in the center of our life, that we are always thinking of self, then it is very easy to receive injuries or to be injured when any action is not done for our interest. Which means we overvalue ourselves. We all want things to turn unto ourselves. If they don't, then we are offended. And when we are offended, the first thing which rises in us is anger. Anger. Anger coming because there is something that you wanted that is not done unto you, or somebody has degraded you. So that is the starting point of anger. For if you are yani, for humility, those who have humility, humility is not is when you don't see things in self. You don't consider yourself. It's as if you are not there. You know, when you say yani humility, ni wakati every person feel yani himself to be nothing. Wewe mwenyewe unajikosa. You don't value yourself very much. So whenever you are being driven by humility, you are patient in everything. Patient. Ni kusema wewe be patient. Wewe ni mtu ambaye unaenda pole pole. You don't value things for yourself only. No. You don't see yourself. Hata kana kwamba utakosa. For example, if there is something which is given somewhere, you don't rush to be the first. You don't rush to be the first. You go patiently to what and toward that what you want to do. And even if you don't get what you wanted, because you never went with all your mind there, you won't be offended. Yeah, you won't be offended. You will be okay. But that person who is not patient, in fact, most likely, when he doesn't get what he wants, there'll be wrath. Wrath will come about. For example, ukiangalia watu wakiwa wanapanga laini pahali, maybe you want to get something. Ukiwa una rush to be the first, na mwingine naye ana rush to be the first, mkikutana pale kwa laini, utaona hawa watu ni kana kwamba wanang'eng'ana who is going to be the first. Na in that process, ikihappen by chance mwingine akukanyaga vibaya, hata vita inaweza tokea. Si ni kweli? Hapo hapo tunaweza kukuta hata vita imetokea, watu wanaanza kupigana. Sasa unanikanyagia nini? You see now? Na yeye mwenyewe anatoa vita, haangalii ni what has caused it. It is wewe ulikuwa, yani you are not patient. Kama mngekuwa patient, mngeenda polepole, kila mmoja apange laini na ule mwingine apange nyuma ya nani? Ya yule mwingine. So humility ndio is a fruit of God, and it is the one which control the anger. Kwa hivyo here we are looking at directions against sinful anger. You see, our verse says, be angry and sin not. That means We can be angry. Nobody who is not supposed to be angry, because angry is a faculty in our soul. And being a faculty in our soul, it doesn't mean that you cannot be angry, no matter how good you are. Every person is subject to be angry. Every person. But now here, there is what we call sinful anger. Sinful anger is when you yourself, you are not patient, you are not driven by humility. But it doesn't mean because I'm driven by humility, I cannot be angry. I can be angry for some other reasons, whereby I can be angry because maybe somebody has done something to me, but that's the one we say, be angry and sin not. Because even if I'm going to be angry, I'm not supposed to revenge. Sasawa? That's when we say, be angry and sin not. You are going to be angry, but don't sin. Don't go beyond that. Control your anger. So here, you will see that a proud man take all things as heinous or intolerable that are said or done against him. You see here, when you come to a proud man, you will find that anything which is done against him, yeye huanga anaichukua ni kana kwamba they are not tolerable. He cannot entertain it. That's a proud man. Umesikia watu wakiongea juu yako somewhere. Because of your pride, unakuta wewe hata huwezi goja. Unataka hata unauliza hata asubuhi itafika saa ngapi ndio nifanye nini? Niwapate. That is anger, a sinful anger. That is a sinful anger. That's a proud man. But anybody who is driven by humility, yeye hata kana kwamba wameongea anything, it doesn't touch him. You know why? If you are driven by humility, that means you don't find yourself. That means yourself, you are nothing. Sasawa. And we say, when self come in, it means you want, you know yourself and you feel yourself, because there is pride, and you are proud. But when you don't see yourself, it means you are nothing. You are nothing. So, which means if you are nothing, even if someone says something to you, then you won't have any problem because you don't feel yourself. Nikusema, unless you are nothing, unless you feel yourself, you're nothing. Unless you feel that you are not offended by whatever somebody say. Wewe hausikii hata wameongea, lakini what does it concern me? Unajua sisi wenyewe ndio huanga tuna create animosity because of thinking of something which is done to us, and actually that something has not, it doesn't even touch you. It's only in your mind. Tunaelewana? Kwa sababu watu wameongea juu yako. Hiyo mambo iko wapi? Iko wapi? Inakuhusu wapi sana? Unajua huyo sio mtu amekuja akakugonga ngumi. Lakini kama mtu ameongea juu yako na usikie ameongea juu yako. So if you are nothing, if yourself you don't value yourself in self, if you're not protecting self, then you won't feel it. Because wewe mwenyewe wameongea, lakini wewe mwenyewe you are not there. You don't feel it. Wataongea mpaka wafanye nini? Wachoke. Wataongea mpaka wachoke. Kwa hivyo, be sure that you keep a humble soul and of a value not yourself. So, he that magnifieth himself Do magnify his provocations. Ukimagnify yourself, then you magnify yani your provocations. So the more you magnify yourself, the more you are going to magnify those who provokes you. Unaelewana? Si kuna kioo ina magnify kitu inaifanya iwe cube, yani kubwa. Kwa hivyo ni kumaanisha wewe ukimagnify yourself, ni kusema ukijifanya wewe you are so important. So important ni kumaanisha everything that is said to you, it will hurt you. True?
Kweli.
Eh?
Kweli.
Anything that is said to you, because you have magnified yourself, mpaka anything ikiongelewa unakuta kabisa itakuguza, hata kama ni small namna gani. Unakaanga ni kama umeweka masikio namna hii, usikie watu vile watasema. So to avoid that, to avoid sinful anger, lazima you understand your nature, the nature of man. You understand that if you magnify yourself so much, you are going to receive more provocations. Na vile zitakuwa, yani, how much you are going to be provoked, the more you are going to be angry. Hivyo hivyo ndivyo utakuwa unakasirika wakati wowote. Manake wewe unataka watu wakutambue. One thing, wewe mwenyewe kwanza unaona wewe ni mtu wa maana. That's why ukienda in an estate ukute mtu ambaye saa yote ana complain, ni kwa sababu huyu mtu he has magnified himself, but anaona nyinyi you don't recognize him. Hamumfanyi nini? Hamtambui yeye. Sasa huyu mtu saa yote anakuwaga angry. Anakuwaga angry. Saa yote unaona yeye ni angry. He is complaining because yeye hakuna mtu anafanya nini? Anatambua, anaona kila mtu anafanya as if, yani kila kitu ikifanywa hata ikiwa very small namna hii, unakuta huyo mtu anaichukua ni yeye anafanya nini? Anafanyiwa. Me have some neighbors of such a characters. They are ever angry. Hata kakitu kadogo, sometimes hata mtu akiwa amefanya kitu na sio yeye, lakini utakuja kuona yeye anaona kana kwamba ilikuwa inafanywa kwa sababu ya nani? Yake. Ni kwa sababu he has magnified himself na anataka watu wote wajue yeye ni nani, na hiyo magnification ndio inafanya kila kitu ina affect yeye. So pride is a most impatient sin. Pride. Pride is the most impatient sin. There is no pleasing a proud person without a great deal of wit and care and diligence. Pride, it is ni ngumu sana, kwa sababu pride is the most impatient of sin. Huyu mtu akifanyiwa kitu anakuanga saa yote he is not patient. Na hapa ndio unasikia it is very hard to please a proud man or a woman. It's very hard to please them. Lazima utumie diligence and care ya hali ya juu sana ndio uweze kuplease a proud man or a woman. Na hiyo ndio inakuwaga shida even in marriages, even in society. Ni kwa sababu each and every person want to be recognized. The husband want to be recognized by the wife. The wife want to be recognized by the husband. Sasa kwa sababu every person has magnified himself, yeye huanga anakaa masikio imetegwa namna hii, asikie mwenzake vile anafanya nini?
Anasema
Anasema. Akisikia ka sentence kidogo ambaye kanamgusa, amekasirika. Amekasirika kabisa direct. Hata kuna mwingine umesemaje? Anataka kusikia vizuri. Not that anataka kusikia vizuri ndio labda arekebishe, eh? Anataka kusikia vizuri ndio ajue atafanya nini?
anaanzia wapi?
Ataanzia wapi? That is our character. And it is in every yani sons of yani and daughters of Adam. Hivyo ndivyo tulivyo. That magnification ndio inaleta shida. Sometimes afadhali ukiwa kitu hujasikia vizuri na inakuhusu na wacha kuulizia sana. Afadhali usifanye nini?
Usiulize.
Achana naye, wacha kwa sababu ukirudishia, yaani ukiongelea sana ama ukitaka kuisikia sana ndio utakasirika. You see now? So here, humility and meekness and patience live and die together. Somebody ambaye ako na humility, utakuta bado iko meekness, utakuta bado iko patience. Na where these three are, unakuta if somebody has humility, he also has meekness. Na if he has meekness, he is patience of everything. Na hizo tatu zinakaa. Na ukikuta moja haiko, utakuta hata zingine zote zimekufa in a person. Kwa hivyo utakuta yule mtu ambaye unakuta hana humility, hata meekness hana, hata patience hana. Na hawa watu ndio wanafanya the life iwe very hard in the society, kwa sababu wao saa yote ni moto. So another point is, take heed of a worldly covetous mind, for that set so much by other things that every loss or cross or injury will be able to disquiet him and inflame his passion. Take heed of a worldly covetous mind. Worldly covetous mind ni tamaa ya hii dunia. Hii dunia is driven by covetousness, tamaa. Na vile uko na tamaa nyingi, if you don't get what you are after, wapo sasa ndio tena shida inatokea. You will be angry with everyone. Ni kwa sababu all what you want haifanyi nini?
Haitimii.
Haitimii. Sasa hapo tunakuta these people ambaye wako na tamaa nyingi sana ni watu wanga na wao wamekasirika na kila mtu in this world. Unakutana na yeye saa zingine hata mood yake, hata unamsalimia anakufanyia hivi, "Tutaongea kesho, wachana na mimi kwanza." Hiyo ni tamaa, covetousness ambaye alikuwa naye, akiamka haikufanya nini? Haikutimia. Huyu mtu hata ukikutana naye akikosewa kidogo tu, anataka tu aguswe kidogo, usikie vile yani ataongea. And that's why unaweza kuta watu in the market, unakuta mtu amekosewa kidogo, ile matusi itatoka kwa mdomo, hata wewe utashindwa kweli, hiyo kitu amefanywa ndio imefanya hiyo kitu huyu mama ongee namna hiyo, ama huyu mzee. Tunaelewana? Hii ni kwa sababu ya of that worldly covetous mind. Mtu ambaye ako na tamaa, amefungua akili yake katika tamaa, na yale yote ambaye anatamani, hakuna kitu inafanya nini, inaingia vile anataka. Sasa huyu mtu, he tends to harbor anger in himself ambaye inawaka kama moto, wanga inawaka kama moto, inangojea tu outlet, na hiyo outlet chunga isiwe itatokezea kwako, manake huyu anaweza kukufanya mambo ama kukutusi ama kuongea mpaka usahau ni nini. So neither neighbor nor child nor servant can please a covetous man. It is hard to please a covetous man. Mtu ambaye ako na tamaa is very hard kuplease mtu ambaye ako na tamaa. Na hii tunaweza kuiona sometimes ukiangalia sana katika household. Sometimes women wako na tamaa sana katika manyumba, kukaa vizuri, kukaa kama watu wengine. A woman akiwa ameolewa pahali ako na hope nyingi sana na tamaa nyingi sana ya kuishi vizuri. Sasa anaenda anafika pahali ameolewa, labda akiwa alikuwa anafikiria hivi, anaona mambo haiendi vile alikuwa anataka. Tamaa yake ilikuwa juu sana. Hiyo tamaa kuirudisha chini, one thing, labda Mungu asaidie, ama wengi uanga wanashindwa kurudi chini, na wao ndio hata even marriage wanga haimalizi hata mwaka moja.
Unakuta wamedivorce na ameenda. Manake tamaa ndio ilikuwa imenikuwa mingi sana mpaka wakati imekosa vile alikuwa anataka, hasira unakuta ndio zimejaa. Na hizi hasira sasa anaelekezea bwana yake. Ni matusi, ni nini? She is ever angry. Mpaka hata wakati anasema mimi nataka kwenda, unakuta hata mzee haongei, wacha tu aende huyu. Manake kabisa inakuanga ngumu sana. Kwa sababu gani? Because every little trespass ukimfanyia mtu ambaye kabisa ako na tamaa, or crossing his commodity, touch him to the quick and make him impatient. Ukijaribu tu kumuguza, anakuanga hata mwingine anakutusi tu, hata mwingine anajaribu kufanya mambo yake ndio hata umuguze, ndio apate point ya kusema ile uanga anataka kusema. In fact, unaweza kuta mtu hata haongei lakini amekasirikia ndani, ni kwa sababu ya tamaa zake hazitimiki. Sasa wakati somebody amemfanya kitu, hakuna mtu atajua hiyo ploti mzima kweli huyu mtu amekosewa. We have seen it. We have seen these things. They are there. Because hatuongei this, niliwaambia this is practical theology where we look at ourselves. Niliwaambia we can study theoretical theology ambaye watu wanaisoma wanasema whatever, but when you study this practical theology, hii ndio kioo ambayo inakusaidia kujiona, because this one is the one can help you. Unaweza soma mambo mengi, lakini without understanding your nature, ndio uombe Mungu. Ndio tunaambiwa Christians we are beggars. Beggars ni kumaanisha we have nothing. Ni kusema our nature is full of poison. We are poisonous by nature. So we need prayer to beg for grace. Ndio Mungu atusaidie, atuondolee such a nature. That's why we need prayer, manake ukijiangalia hakuna kitu kizuri hata moja unaweza fanya nini? Unaweza pata kwako. Ukijiangalia vizuri utaona nothing good inaweza tolewa kwako. Na wakati binadamu ameona hivyo, that is when we say yeye mwenyewe ameanza kujiona in the right direction, and that's the time that person will start hungering and thirsting for righteousness. Manake ataona kweli without the grace of God we are undone. Manake sisi wote tuko namna hiyo. So stop your passion in the beginning before it go too far. Passion ni emotion, kitu ambaye yani emotion ambaye inakuvuta. Stop it before it goes too far, kwa sababu ukiwachilia wewe mwenyewe itaenda ikiwaka moto. It is easier moderated at first. Any passion, it is easier moderated at first point, wakati inaanza. Passions here ni vitu kama emotions, kukasirika, mambo mengi, kufikiria kitu ambaye labda tamaa zingine nyingi ambayo tunakuwa nazo. Stop them. Watch against the first stirring of your wrath and presently command it down. Wakati unasikia unataka kukasirika, stopisha. Let your spouse ajue you are coward. Shida ambayo tuko naye in the society is because you feel nikisimamia hapo huyu ataona mimi ni nani? Ni mjinga. That's the problem. That's the problem. Sasa unakuta wewe unang'ang'ana because you want to put your point across. Na yeye afanye nini? Asikie. Sasa hapo sasa ndio shida inatokea. Your anger, you cannot control your anger. You cannot control your emotions. Mpaka zinaenda zinaleta shida kubwa sana. Inakuwa is a spark ambayo ingezimwa wakati inaanza, lakini sasa imekuwa moto ambaye haiwezi kuzimika. Na ni kitu ambayo watu wangestopisha. There are people who have destroyed their families because of something very small that many live to regret in the whole of their life. Manake anauliza ni kitu gani sasa?
Wengine wanasema hata ukiniuliza nini ilianza, mimi siwezi kukuelezea. Lakini niona tumeanza. You know, people don't know. A spark is sooner quenched than a flame. A spark. Spark ya moto hivi ni rahisi sana kuifanya nini? Kuizima. Kuliko a flame. Manake flame sasa hapo it needs something. Lakini a spark ungesimamisha. And all these things is in us. Iko ndani yetu. We have the spark and even the flame is in us. And we are in control. Tunaweza kufanya nini? Kuzima ikiwa wapi? Kwa spark. Ama tukikataa tutaizima ikiwa kwa flame. So a Christian anaambiwa it is better to control it at the spark. Manake yani be angry and sin not. Because each spark we have it. Every person have that spark of being angry. So if you are not going to quench it wakati inaanza pale and you nurture it to be a flame, sasa hapo ndio you have seen, sasa hiyo ndio dhambi. Umefanya dhambi. Manake kwa nini umekubali fanya nini? Iwe a flame. Sasa hapo ndio dhambi inafanya nini? Inaingilia. Lakini kama ingetokea alafu izime hapo, ungekuwa kabisa mshindi. In the eyes of God you are a winner. Na you are great in the kingdom of God. But in the eyes of man and yourself, unaona kana kwamba imekuwa mbaya sana mimi hapa nikionyeshana ati hapa I'm weak. Hapana. Niliwaambia in Christianity you must be nothing in order to be something. You must be nothing in order to be something. That is Christian, that's salvation. There is no other shortcut. Usidanganywe. So a spark is sooner quenched than a flame, and this serpent is most easily crushed in the spawn. Nyoka anauawa wakati ako mdogo sana. Wakati umeona kanyoka kadogo sana in the spawn, ni katika the nest. Ukiua pale unamaliza nyoka kuu, ingekuwa kubwa sana. You kill it there. Na unakuta hiyo inaisha hivyo. That is a Christian. So command your tongue and hand and countenance if you cannot presently command your passion. Command your tongue. You have a passion na imekusukuma sana. Na unasikia kabisa kabisa kama hii sijaongea sijui itakuwa namna gani. In fact, nataka mjue, unajua wakati unasema that man has never known that in fact by nature tunaambiwa the origin of everything start from the fire. And in this fire it is where there is light. Fire give the light. Light here is the meekness. But the fire, ukiangalia fire, it is red hot. There is a fire without the light. And there cannot be light where there is no fire. So by nature, we all are fire. We are like fire. Because that is, anger is fire in us. It is emotion. But this anger will always give light when you control it. Because when you control anger, it is love. And that is Jesus Christ. When you don't control it, it is fire. And that is the devil. That's the way it is. So anger must be there. Because it is a start of everything. Because we are all created from the first principle. And the first principle, it is fire. Then in the second principle, it is the light. And this light cannot be there without the fire. So that's why you see by nature, we have that character of the devil in us. But blessed are those who are going to control that fire and give light. Kwa hivyo kumaanisha wewe ujue unatakiwa kukataa. Command your tongue. Because all what you need to be a lovely person or to be a child of God, when you are angered, it is If you cannot control everything else, control your tongue. Hiyo ni kumaanisha hata kana kwamba unawaka ndani moto, ati you want to revenge, uta revenge na nini? Si ni kuongea ama kugonga na mkono? So control your tongue and control your hand. Sasa nini itafanya kazi? Eh? Unaona hakuna. Kwa hivyo ni kumaanisha hata kana kwamba ulikuwa umekasirika namna gani, hiyo moto inawakia ndani, lakini wewe umefunga mdomo. Kwa hivyo wewe ni kumaanisha you have controlled that fire, na instead of fire now it is going to be light. Light ndio itaonekana. Ni kusema wewe you are going, in fact kila kitu utashinda, ni kwa sababu umenyamaza. Sawa? If you cannot command your passions, emotions ambazo zimetokea, control your mouth and your hand. Ni kusema usigonge mtu na usiongee. Hiyo utakuwa kabisa kabisa umejaribu sana na umecontrol. Sawa sawa? Kwa sababu usipofanya hivyo utajikuta umefanya mambo mazito sana. You cannot say that it is not in your power to hold your tongue or hands if you will. Wewe sema ati yani your tongue is not in your power. Is it? See, your tongue is in your power. Kwa hivyo kama utaongea vibaya, ujue kabisa kabisa you have sinned deliberately. Huwezi kusema ati mdomo yako haiko in your power. Kama wewe ndio unajua kuipanua na kuifunga, alafu uambie watu it is not in your power, ni kumaanisha wewe kabisa kabisa unakataana, you are disobedient because you want to sin. Unataka kufanya dhambi. That's why umeifungua. Otherwise kama ungetaka ungefanya nini? Ungekataa kuifungua. Si ndio? Do not only avoid that swearing and cursing which are the marks of the profane, but avoid many words till you are more fit to use them. And avoid expostulations and contending and bitter opprobrious. You see now, hapa, avoid many words till you are more fit to use them. When are you more fit? Avoid many words. Ni kusema wakati umekosewa, wakati mtu amekukosea, avoid many words. Because if you try to add words, kuongezea maneno, automatically unaongezea moto. Ndio hapo na, yani, jaribu kutumia maneno machache sana, which until uone kabisa you are fit to use the words in the right way. But if you talk immediately, utatenda dhambi. Manake your passions zita overcome your reason. Hivyo ndio watu wajui. Your reason itakuja baadaye. Already umefanya nini? Umeongea. Na already umefanya, yani umeharibu. Manake haukuwa patient, yani ulikasirika, your anger ikakusukuma, ukaongea, hata ukaongea mambo hata hujui unaongea namna gani. But when you come back to reason out, unajikuta kabisa kabisa hapa singeongea hivi. Kwa hivyo hapo ndio tunasema avoid many words wakati umekosewa. Ongea maneno madogo sana kama unaweza kuongea, lakini avoid mpaka your reason ikame back. Manake anger is a fire, and when it's a fire, it overcomes also the reason. That's why ukikuta watu wawili wakipigana, wanafanya mambo nini, ukijaribu kuwasikiza, unajaribu kusikiza huyu, unajaribu kusikiza huyu, na kila moja, hakuna hata moja, hata unafika pahali unashindwa sasa nani yako na makosa. Have you ever seen such a situation? Yeah? Huyu anaongea, nobody has a reason enough why hiyo vita imeanza. Nobody. Ni kusema hiyo vita ilianza above their own reasoning. Ili overcome them. Sasa watakuja kureason baadaye. Because anger is a fire ambaye uanga inawaka, na ikiwaka ina overcome the reason. Ni kumaanisha the light is not there. It's only a burning coal without the light. Sawa sawa?
So we say, at least command yourself into quietness till reason be heard speak, and while you deliberate. Sawa? At least command yourself into quietness till reason be heard, and then speak when now deliberately, when now you want to speak. Be not so hasty as not to think what you say or do. Be not hasty as to think what you say or do. Usiwe mtu haraka. Don't be hasty. Manake hiyo ndio inaleta shida. Don't be hasty. Hiyo ndio imeleta shida na ni nyingi sana katika families. Kuwa hasty kuongea na kurudisha maneno. Don't be hasty. Tulia kwanza. Command yourself into quietness till reason be heard and it speak. Reason, usikize reason and then speak. Reason and then speak. Na utakuja kuona if you go into that direction, utakuja kuondoa mambo mengi sana. Reason, speak. Reason, speak. Kuna watu even wakati umeongea a statement, wakati mtu ameongea statement, in fact maybe what someone have taken that statement is not what you meant. Lakini unakuta huyo mtu ameichukua opposite, na before hata akuja kujua kabisa alikuwa amechukua opposite, ameongea mambo mengi sana mabaya na ameharibu mambo mengi sana. Is because yeye hakugojea, hakufikiria kwanza hiyo statement ilikuwa inamaanisha nini. But because we magnify ourselves so much, every statement tunaona ni sisi tumefanya nini, imetulenga. Sasa hii inakuwa ni shida kubwa sana katika society na inasubia inaumiza watu wengi sana. So patience will lenify anger's wrath, and if you use it but so long as little to stay yourself, till reason be awake, it will lenify your own. That is patience. And he is a fury and not a man that cannot stop while he considereth. And he is a fury and not a man that cannot stop while he consider. Wewe wakati umekuwa fury, you cannot stop when you consider. Kuna watu just because amekosewa na amechukua another direction na alikuwa na makosa, yeye he cannot consider. And even if when he consider, he cannot see his enormity, aseme hapana, hapa kweli nilikuwa nimekosea. Ataendelea tu na anajua kabisa kabisa amefanya nini, amekosea. Sasa atajaribu ku divert ama to overturn those statement ndio afit his point, but he'll never. A Christian anaambiwa it is good for a Christian. Wewe ukiona kabisa ulikuwa umekosea, confess it. Sema, tuseme, sema ndio nimeona hapo, ndio kabisa nimekosea. Hapo ndio utakuwa you'll heal yourself. Wewe mwenyewe uta heal yourself. Lakini sasa wakati umekataa na umeconfuse na kabisa anger ilikuwa imekuingia na umeongea mambo mengi sana, hii diversion unafanya, you are only hiding that anger in you. Now when you are hiding that anger in you, you are hiding fire. Na hii fire ndio inasemekana huleta mambo mengi sana in the life, in the society. Unajua fire, not only that you are going to affect that person, you are going to affect yourself. That is a disease. It is going to start a psychosomatic illness in you, wewe mwenyewe, lakini sio yule. Manake wewe mwenyewe ndio, yani hata kana kwamba utaona umeshinda, lakini there is a sickness ambayo imebaki kwako, hiyo umeficha, because anger is evil. Anger is evil and is a sickness. Lakini kama hiyo anger ungeiturn to the fire, ni kusema wewe you would have been healed in your soul. Wewe mwenyewe ungepona na kabisa haungekuwa na nini. Ndio unaona watu wengi Unakuta watu wanasema depression, ati wanaenda kwa psychologist, ati wakasaidiwe. Hii mambo yote is concoction of scientists ama wasomi wanafikiri they can do anything. Nothing. The problem is not that psychology cannot help you anything. Ama psychiatrist. Huyo ni pesa yako tu atakula yani peke yake. The problem is in you. Hakuna mtu mwingine anaweza kuja kuingia in your heart. It's only you. Wewe mwenyewe ndio unajiletea shida. If you can control these things, there is nothing like depression. Hakuna kitu kama hizo. Hii magonjwa zote ati watu wanaenda kwa psychiatrist, kwa psychology. Hii mambo yote hakuna kitu kama hiyo. These are mambo watu wamebuni hapa duniani, yaani katika masomo, wasomi, the spirit of this world, ati ya kusaidia binadamu. The remedy of our soul is in our hand. We can heal ourselves when we follow the word of God. Hakuna any other healer than the word of God itself. That is our Lord Jesus Christ. Manake anakufundisha exactly the way you are. The problem pahali inaingilia na wewe anakuambia if you do this, things are going to be like that. Lakini watu they don't want the word of God, lakini wanataka waende kwa psychiatrist ama kwa psychologist awasaidie. Na huyo psychologist akija, ukija kwako tena unakuta vile vile ulikuwa unakaa ndio unafanya nini? Sasa wewe enda ukuliwe pesa, ukakae tena upeleke zingine, because that's what people want. The word of God is the only remedy. So if you cannot more easily quiet or restrain yourself, go away from the place and company. Kama umekosewa na umefeel kabisa you cannot control yourself, ondoka hapo. Ondoka uende. Yeah. Ondoka from that company, uondoke hawa watu. Kama umekasirika, badala ya kuongea, badala ya kuact, badala uwe angry, ureact, ondoka. It will be brave for you. Hiyo itakuwa ndio ushindi wako wakati umeondoka. Hata kana kwamba utakuwa yani provoked namna gani, ondoka. And that's why Christ told us, ukipigwa yani pande ufanye nini? Peana ingine. Ni kusema umekuwa provoked, be a coward still, peana hii ingine uondoke. Hivyo ndio Christ anasema, ondoka. Manake when you ukiondoka, you'll not be heated by contending words, nor exasperate others by your contending. Kwa hivyo ni kusema you are not going to contend. Ni kusema wewe kabisa hauta hiyo moto yako hautaiwasha sana, manake you are not going to contend with anybody. Lakini ukisimama pale, you try to defend yourself, you are going to contend. Utaanza kung'ang'ana, hapana, sijui nini. That contending ndio italeta shida, kwa sababu hiyo ni kuinflame the fire. Yeah, that spark unaweka nini? Moto. Na ukikaa pale, hata afadhali ungeenda, manake ukikaa pale ndio utakasirika zaidi. Because why? When you are alone, the fire will assuage. Ukiwa peke yako, hiyo moto itafanya nini? Itazima. Itazima. Yeah. Lakini ukienda contend, that is a flame. Ni kama unaiongezea mafuta. Na hutaizima. Go away from the presence of a foolish man when thou seest not in him the lips of knowledge. Muondoke. You will not stand still and stir in the wasp's nest when you have enraged them. Ukiona mtu is a fool, go away from a foolish man. Sawa? Now that one we can get it in Proverb 14:7. Hebu soma Proverb 14:7. Proverb 14:7. Nasema namna gani?
Inasema,
Soma.
toka mbele ya uso wa mpumbavu, maana hutaona kwake midomo ya maarifa.
Yeah. Toka. Because mpumbavu anaitwa mpumbavu kwa sababu gani? This person ambaye yeye anakuwa controlled by anger. He's a child, maybe is a child of this world. Na ni mpumbavu. Toka mbele yake. Kwa sababu wewe ukicheza kabisa wewe utaumia. Toka mbele yake kabisa uende. Ni kwa sababu afadhali uwe peke yako pahali Sawa sawa? Toka uende. Sawa sawa? Hebu soma Proverb 25:15. Nasema namna gani? Proverb 25:15. Soma.
Kwa uvumilivu mwingi mkuu husadikishwa na ulimi laini huvunja mfupa.
Soma tena.
Kwa uvumilivu mwingi mkuu husadikishwa na ulimi laini huvunja mfupa.
Hebu ngoja nisome na Kiingereza. By long forbearing is a prince persuaded, and a soft tongue breaketh the bone. A soft tongue breaketh the bone. By for long forbearing is a prince persuaded. Ni kusema wewe ukiwa mtu wa kuforbear kabisa, even a prince atakuwa persuaded about you. Kwa hivyo ni kumaanisha tusiwe watu ambaye tunataka kung'eng'ana na maneno. Tusiwe watu ambaye wanataka kung'eng'ana na maneno, tujaribu kuishi watu ambaye kabisa wanataka kuwa watoto ya Mungu. Another point is this. Ordinarily, avoid much talk or dispute or business with the angry men as far as you can without avoiding your duty. Sawa? Avoid much talk or dispute or business with the angry men as far as you can without avoiding your duty. Yani, there is a way you can stay in a society. Unajua huyu mtu ako hivi, huyu mtu ako hivi. Wewe, you won't, yani, you'll do your duty, lakini be clever. Chunga sana. Fanya kazi yako, lakini jaribu kuangalia sana. Manake it is easy to be offended by such people and you'll be angry. Sawa? A man that is in danger of a fever must avoid that which kindle that fever. Kama unaogopa kuhave a fever, lazima uwe kabisa unaangalia ile kitu inafanya nini, inaweza kuambukisha wewe. So those are the things ambaye tunaambiwa na tunaambiwa come not among the infected if you fear the plague. Stand not in the sun if you are too hot already. Hiyo mambo yote ni wakati unaambiwa you avoid the company ambaye inaweza kukuletea shida. Another point is meditate not on injuries or provoking things when you are alone. Suffer not your thoughts to feed upon them. Kuna watu wanga saa yote when they are alone, mafikira yao yote ni kufikiria about mambo mabaya ambaye inaweza tokea. Unakuta mtu anakaa anaanza kuona kesho mambo inaweza tokea hivi. Those thoughts ambaye unaangalia ya yale mambo inaweza tokea mabaya in future yako na familia yako, all those things, they are part of igniting the fire of anger. How? Because you will not be happy. You are ever worried. You are an angry person. You see things always in their bad omen. Kila saa unafikiria mambo mabaya yakitokea. And if you feed upon those thoughts, you'll be a devil to yourself, and tempt yourself when you have none else to tempt you. You are devil unto yourself. You are tempting yourself. Wewe mwenyewe ndio unaleta mafikiria, unaanza kuipanga kwa your mind. Hata mashida ambayo haiko unaanza kuipanga kwako. So wewe mwenyewe sasa hapo hata sio mtu ana excite wewe from outward. Tunaelewana? It is you yourself who is building the fire in yourself, and then wewe mwenyewe unafanya nini? Unaignite wewe mwenyewe. Mpaka unakuwa angry to yourself. Mpaka unakuwa angry, mpaka mtu akija kuongelesha unakuta kabisa wewe you are never happy.
Unaongeaga hata ukitusi watu. Unaongeaga kabisa mtu kama mtu amekosewa na hakuna mtu amekukosea, ni wewe. Unapiga mahesabu yako wewe mwenyewe, thoughts zako, unaanza kuangalia shida yako inakuja na haijakuja. Mambo hayo yote yanakusumbua mpaka unakuta kabisa in this world you are not happy. Ni kana kwamba wewe unaishi kama saa hii uko in rehearsal, ukingojea utakuja kuishi vizuri. Hakuna. The situation that God has kept you, if you are not there by chance. Hakuna mtu wako pahali huko unasema if God you found it good for me to be this way, wewe accept. Manake hiyo ingine inakusumbua ambayo utakuwa wewe hapo sasa ndio unafanya nini? Unajisumbua. Na you'll ever be angry. Not even at yourself, even at God. That's why you'll be like a devil. The devil is ever angry with God. Yeah. You'll be like a devil. Manake wewe unakasirika. Ni kwa sababu mambo hayaendi vile inatakikana. Unaona kabisa hii ikifanyika itakuwa namna gani? Unaanza kukasirika. Hata unaanza kusema I wish I was not born. Sasa umeanza hata kuenda against God. So don't be like a devil. Kuwa mtu ambaye anafurahia na anasema ile itakuja, wacha ifanye nini? Ikuje. Wacha ikuje. Kuna mtu anaweza kusema sasa watoto wangu nitawacha namna gani? Nikienda hivi, let me tell you those things wewe ndio unasema. Na in fact wakati mtoto amezaliwa hii dunia, God has a purpose with that person. Na labda atanawiri hata kuliko wewe. Na sasa wewe ndio unasumbuka sana na yeye. Ndio, sumbuka pale unaweza, lakini don't overwork yourself ukifikiria juu ya huyo mtoto. No. Ukifikiria juu ya huyo mtoto utakuja kuona the whole of your life utakuwa kabisa kabisa, you'll never be free in this world because of a child. Mpaka mtu anakuja unakuta mtu ni mtu mzima, ako na decision zake, anafanya mambo mengine makusudi vile anataka, lakini wewe ati ni mzazi unafikiria tu juu ya huyo mtoto. Wachana na yeye, forget about that child. Ni kweli hakuna pahali Mungu amekwambia ubebe mtu mpaka maisha yake yote shida sauti ukifikiria juu yake. Kila mmoja ata stand in the judgment seat alone, hata huyo mtoto wako. If you are going to waste your time here ukifikiria juu ya watoto yako, ni kumaanisha wengine hata hawa watoto wako na wale about wao wataingia ufalme wa mbinguni, wewe ufanye nini? Ukose. Utakosa. Na ni kwa sababu gani? Ya wao. Wewe haungepata nafasi ya kutumikia Bwana ama kufanya kazi ya Mungu vile inatakikana kwa sababu ya watoto. Lakini wakati yeye muda wake utafika ataifanya. Hata sema baba yangu alikuwa, hapana. This pilgrimage to heaven, we are all equal with our children. Ni umshikilie pale utaweza, ikifika pale ingine jishikilie. Ni kwa sababu hata wewe hii dunia umekuja, umekuwa mtu na umekuwa mtu mzima, uko na akili. Fanya kazi na ujue kabisa there is a judgment also for you. Hii ambayo utasimama peke yako. Sio mtu kumaliza miaka yote. That's why we are having now in this generation we are having boys 40 years na bado ni vijana. 40 years, 50 years mtu ana act kama kijana. Na mzazi unakuta bado anafikiria juu yake. Sasa hiyo ni nini? No, it is not like that. Kwanza wewe ndio unafanya dhambi. Wewe ambaye unaona ati una shida ukifikiria juu ya huyo, wewe mbele ya Mwenyezi Mungu, wewe ndio uko na makosa. Manake it is your failure not to teach that child kujiweza. Sasa kwa sababu it is your failure, sasa unafikiria ati ukimshikilia mpaka wakati amezeeka ako na ndevu, you are doing the work of God. No, that's a punishment unapata. That's a punishment. Keep upon your minds the lively thoughts of the exemplary meekness and patience of Jesus Christ, who call you to learn to be meek and lowly. Keep upon your minds the lively thoughts. Matthew 11:29. Soma.
Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu.
Yes. Take my yoke upon you and learn of me, for I am meek and lowly in heart, And you shall find rest unto your soul. For my yoke is easy and my burden is light. That is Christ Jesus our Lord ambaye anasema, keep upon your mind the lively thoughts of exemplary meekness like our Lord Jesus Christ. Kwa hivyo lazima hiyo yote tuitende kulingana na vile our Lord ametufundisha. Live as in God's presence. Uishi kama unaishi mbele ya nani? Mbele ya Mwenyezi Mungu. Kama uko mbele ya Mwenyezi Mungu. Live as in God's presence. And when your passions grow bold, repress them with the reverent name of God and bid them remember that God and his holy angel see you. Uishi ni kana kwamba unaishi mbele ya Mwenyezi Mungu. Na wakati passions, emotions inakuwa kubwa sana, you repress them in the name of Jesus. Unakataa. Ukisikia kabisa kuna emotions ambazo zinakuja of anger, wewe mwenyewe kataa in the name of Jesus. Call his name. Na umwambie nisaidie hapa, na atakusaidia. Lakini most of the time we don't. Kwa sababu tunataka kufanya nini? Kufanya dhambi, kukamilisha hiyo anger. So even calling our Lord at that time, unakuta sio wengi. Lakini pahali ingine ni straight, hapo ndio anaita Christ. Lakini hapa ambaye anataka kulipisha yeye kisasi, hapo haitani. Hivyo ndio tuko. Hapo ndio tuko. Maana hapa unataka ku revenge. Sasa unasema wewe wacha Yesu Kristo akae kando. Nisikia watu wengine wanasema, unajua hapo mimi nilikasirika nikaweka Yesu Kristo kando. Hiyo ni makosa kubwa sana. A Christian should not ever utter such a sentence. Yule ambaye anaweza kusema hivyo is a wicked person ambaye anajifanya ni Mkristo lakini sio Mkristo. A Christian, there is no one time unaweza kuweka Yesu Kristo kando. Sawa? Look on others in their passion and see how unlovely they make themselves. Ukitaka kusaidika, angalia wengine. They are our mirrors. They are our brothers. And you are not different from them. If you want to learn yourself, learn with others. Angalia wengine vile wana behave. Ujue hata wewe uko namna gani? Uko hivyo. Learn from them. Na ukisoma kwa wao uangalie kama ni mimi hapo ningefanya nini. Ujiulize, what would I have done kama ingekuwa mimi ni mimi huyu? That way you learn. Sawa? With frowning countenances and flaming eyes and threatenings, devouring looks and hurtful inclination, and think with yourself whether these are your most desirable patterns. Angalia wengine, uone mtu amekasirika, uone vile mtu anatolea mwingine hata nini, uone vile wengine wanaongea, uangalie useme, he, kabisa mimi naweza kuwa hivi. Badala ya kuhate that person, you hate yourself. Useme kama mimi niko namna hii, yeah? Lord help me. Yeah, hapana. Mungu nisaidie nisiwe kama mimi, naweza kuwa kama huyu. So by that person, you, yani usihate that person. Wewe umuone the character. Don't hate that person, hate the sin in that person. And because we are all the children of Adam, ujue hata wewe uko namna gani?
Uko hivyo.
Uko namna hiyo. Kuna mwingine anaweza kusema mimi siwezi fanya hivi, sijui nini nini. Na ni kwa sababu hiyo wakati haijafanya nini? Haijafika. Wakati atakuwa provoked, atafanya hata mabaya kuliko nani? Kuliko huyu. So lazima tuone, kwa sababu hawa ndio our mirror za kujiangalia. Sawa sawa. Without any delay, confess the sin to those that stand by, if easier means will not repress it. Kama kabisa kabisa wewe umekosea, without delay, fanya nini? Confess that sin. That sin. Inye hapo nimekosa. Without delay, you confess. At presently, take the shame to yourself and shame the sin and honor God. Yeah. When you shame the sin, you honor who? God. Kwa hivyo wakati umeona umekosea, immediately ukiona umekosea ni makosa, wewe confess that sin. Lakini what we do, we hide it. Mara nyingi watu wanga wana hide that sin.
Afadhali you honor the sin, you shame God. Afadhali hiyo dhambi ukatae naye na urevenge badala ya kuhonor God. But when you shame that sin, wanga unahonor nani? God. Na hivyo ndio Mungu anataka. Hivyo ndivyo Mungu anataka. Yeah. Lakini ukifanya opposite, sasa wewe you are sinner. That's why we are be angry and sin not. Manake Mungu anajua. And that's why anasema tunaambiwa kuna wakati mmoja David alitukanwa. Akatukanwa na mfanyikazi wake. The generals wake walimwambia revenge huyu mtu anasema how can he insult a king? Lakini David alisema namna gani? Wachaneni na yeye. Najua ni nani amemtuma. Hawakuelewa. Hawakuelewa that anything that can come across you inaweza kuwa Mungu amekubali hiyo jambo litokee, wewe mwenyewe ujione. That's why Mungu alisimama akasema muwe kama nani? Daudi ambaye ako na roho kama nani? Kama yangu. Ambaye kabisa hata wakati anatukanwa as a king he could not revenge akitukanwa na a servant. Na wale a servant walikuwa simuondokee nimpige risasi. Hapana, wachana na yeye. So that is the way hata sisi tutakiwa to confess our sins. Wakati tumekosoa na mtu, it will be good wakati unaona dhambi na una confess na unasema hapo nimekosea. By doing that, you are shaming the sin, you are shaming yourself, and you are glorifying God. Na Mungu atafurahi sana. Sawa sawa? If you have let your passion break out to the offense or wrong of any, by word or deed, freely and speedily confess it to them and ask them for forgiveness, and warn them to take heed of the like sin by your example. Kama umekosewa, kama umekosea watu, labda umesukumwa by passion, emotions, umekosa. The best thing you can do is not to keep quiet, ndio usionekane kama wewe ni mjinga. Hapana. Ni kusimama mbele ya hao ule umemkosea speedily and ask them for forgiveness. Nisameheni, naona nimekosa. That is a Christian. That is the way to grow as a Christian. Nimeona nimekosea, nimekosea. Be an example to them that how we should be. Si ndio? Yeah. Be an example to them of how we should be or they should be also as children of God. Manake wakati umefanya hilo tendo, umefanya hata wengine waone kabisa wakuheshimu. You have seen your myth, yani dhambi zako, na umesimama boldly na umeconfess na umesema kabisa nisamehe, nisameheni. And warn them, because by doing so you will warn them to take heed of the like sin by your example. This will do much to clear your conscience. Hii ita clear your conscience to preserve your brother, to cure the heart. You see now, why? To preserve your brother. Ni kumaanisha wakati unaomba forgiveness, wewe ndio umekosa, labda ulikuwa umeongea mambo ambayo haitakikani, this one will cure you, will cure the heart and to engage you against the sins hereafter. Na itakusaidia tena siku nyingine usifanye nini? Usirudie. Sawa sawa? So go presently to prayer, to pray to God for pardon and grace against the sin. In fact, ukiona kabisa umekosa, enda mbele ya Mwenyezi Mungu na uombe hiyo dhambi, na Mungu atakusamehea. Wale ambaye uanga wanafunua dhambi zao usamehewa, lakini wale hufunika dhambi zao wao uanga hawasamehewi. Yeah. Ukifunika dhambi hautasamehewa, lakini ukifunua dhambi yako unafanya nini? Utasamehewa. Na niliwaambia, to be forgiven, people have never even understood this word, what it means to forgive.
To forgive, it is, yani, once you confess a sin openly to God, God gives you grace to overcome that sin in you. Meaning, utakuwa hiyo dhambi ambayo umetenda hautaitenda tena. You are forgiven. Ni kusema you are given strength to overcome that sin. Sasa ni kumaanisha wakati umeifunika, ni kusema you are not given strength. Hiyo dhambi utaitenda tena na tena. Manake bado iko. Sawa sawa. Another important thing that as Christians we should do against anger is have a covenant with some faithful friend that is with you to watch over you and rebuke passions and rebuke your passions as soon as they begin to appear, and promise them to take it thankfully and in good part. Unasikia? Kwa nini unaambiwa wa promise? Kwa sababu watu wengi hawataki kuwa rebuked. Sasa kwa sababu watu wengi hawataki kuwa rebuked. Kwa nini watu wengi hawataki kuwa rebuked? Mtu amefanya makosa, lakini ukimwambia hii ni makosa anakataa. It is because huyu mtu he is protecting self. Self haijakufa. Na self is that old man. Ule mtu wa kale. Bado unataka kumficha. Bado kuna kakitu unataka kujifichia yake. So wakati mtu anakurebuke that old man, unakasirika sana. Manake that old man who comprises these four, that is pride, anger, covetousness and whatever. Sasa anger is still in you. So ndio nakuta that old man ambaye ako na that faculty ya anger ndio na protect na ndio nakasirika. That's why you don't want to be rebuked. Unaona kana kwamba you want to contend, wewe hauko namna hiyo, it means huwezi kuwa hivyo. Let me tell you, even when wakati unakuta kuna watu ambao unakuta wakati una rebuke yeye, yeye naye atatafuta kitu akwambia hata wewe, sijui kama tunaelewana, si hata wewe ulifanya hivi, hata wewe niliona, hata wewe ulifanya, ujue hiyo ni dhambi already. Whenever somebody rebuke you, afadhali unyamaze kuliko kumwambia wewe hata wewe. Kwa nini?
Hata wewe unakuanga hivyo.
Hata wewe unakuanga hivyo. Sasa hiyo ni kana kwamba sasa wewe you are revenging. Unataka hata wewe asione kana kwamba umekosea. So badala ufurahie, sasa wewe unakuta unataka kuficha hiyo dhambi. Unataka kuficha hiyo dhambi. Which means ukitaka kuficha hiyo dhambi, you are not going to be forgiven. You're not going to be forgiven. Utakuwa forgiven namna gani? And yet it is a sweet morsel in your mouth. Na unaificha kwa chini ya nini? Ya ulimi. Unataka ikae. So you cannot be forgiven. Sasa hapo ndio tunasema covenant with some faithful friend that is with you to watch over you and rebuke your passion as soon as they begin to appear. Mwambie wewe ukiona hii imetokea, rebuke me. Niambie hiyo, yani niambie ni kuwa saa yote unafanya nini? Unaniona. Na unaniambia ukweli. Na sasa tena umpromise yeye, manake hiyo ni shida. Promise them to take it thankfully. Umwambie nikifanya hivyo you'll take it thankfully. Utakasirika. Alafu aseme ndio. Hapo sasa itakuwa sawa. Nawe kabisa kabisa sincere. Manake let me tell you, huyu mtu wa kale, the old man, huwanga amejificha vibaya sana. Na kabisa is a war. Mzee, ni vita. To kill that person. That's why Christ came to die for us. Why did he die for us? He died for that old man. Ndio tushinde that old man. Because that old man ndio shida. Na huyo anatakiwa akufe. Ndio Christ afanye nini? Afufuke. Ndio tuwe watu ambaye kabisa kabisa hata ukigongwa pande hii unafanya namna gani? Unapeana hii ingine bila wasiwasi. Pahali you never value yourself again.
Kwa nini sasa hapa unaambiwa ufanye covenant? Manake we know that wakati hauko, yani nobody can rebuke anybody anyhow. Hii ni kitu imeleta hata watu wanawachana. Hii si mchezo. Family has broken because of this rebuking. You cannot rebuke anybody like that. That is his private life. Si ndio? Si ndio hiyo tunaita human right? Kwani human right ni nini? Si ni this old man? Wakati anaguzwa unataka kwenda uchi, lakini that is you human right. Ama tuelewi? Yeah.
Haki ya mtu.
Haki ya mtu. Na hii haki ya mtu, it is filthiness mbele ya Mwenyezi Mungu. Ni mtu ambaye ameoza, na huyo mtu ndio Christ came to die, ndio afanye nini? Azikwe, yani kaburi ambayo ya kusahaulika. Lakini unakuta sisi binadamu, because we don't understand yourself, we want to keep that man, and yet Christ died because of that old man, ndio na sisi tumshinde. Manake yeye ni mtu ambaye kabisa a sinful man before God that will never inherit the kingdom of God. Lakini unakuta sisi bado tunang'ang'ana. Kwa hivyo hii ni covenant unafanya, na kwa sababu sio rahisi, na hata ule mnafanya na yeye mwambie akupeleke pole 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 pole, kwa sababu ukienda tena mbio, hiyo covenant itafanya nini? Itaisha, ita break. Utakuta unasema, ai, sasa huyu mtu ameenda sana, sasa hapo umefika sasa, hapana, wacha hiyo covenant ikae. So tuangalie sana all these things tumeziona. So perform that promise, yani that you discourage them not. Yeah, perform that promise that you discourage them not. Weka hiyo promise na ujue kabisa hauta discourage them. Wale mwenye umefanya naye nini? Covenant. Be not hasty in the spirit to be angry, for anger rests in the bosom of fools. Sawa. He that is slow to anger is better than the mighty. I want us to read first. Nione. Hebu soma Ecclesiastes 7:9.
Inasema, usifanye haraka kukasirika rohoni mwako, maana hasira hukaa kifuani mwa wapumbavu.
Yes. Be not hasty in thy spirit to be angry, for anger rests in the bosom of fools. Nasikia? Usiwe na haraka. Anger wanga ina rest in the bottom of fools. Kwa hivyo wewe lazima ujue sasa, ukiwa wakati wote ukiwa na anger unataka kukasirika, ujue you are acting like a fool. Like a fool. You are acting like a fool. Hebu soma Proverb 16:32. Proverb 16:32 inasema mna. Hebu soma, read it.
Inasema, asiye mwepesi wa hasira ni mwema kuliko shujaa, na mtu aitawalaye roho yake kuliko mtu atekaye mji.
Nasikia? He that is slow to anger is better than the mighty, and he that ruleth his spirit than he that taketh a city. Unaona? Ati wewe yule mtu uwaga ana, yani, is slow to anger is better than the mighty. Yule shujaa anaonekana akipigana ngumi ama yeye anajua kureso. Yule ambaye ana is slow to anger, ambaye he doesn't act, is better than the mighty. Na tena yule uwanga anaweza kurule his spirit, yeye ni afadhali sana kuliko that mighty army that can take a city. Ni kumaanisha if you can rule your spirit, unahesabiwa kuwa wewe ni mtu wa maana sana mbele, yani katika ufalme wa Mungu, because you belong to the kingdom of God. Lakini yule ambaye ana take a city is nothing compared to you if you can rule your passion or your spirit. Kwa hivyo haya ni mambo ambaye tunatakiwa kuyaelewa na tuyajue, ni kwa sababu lazima tuwe naye. Anger sio kitu mzuri. Tumeiona vizuri, nimewafunulia na kabisa kabisa. Hii sasa itakusaidia kuangalia mambo mengi sana. Truth ni kioo ya kujiangalia.
Truth ni kioo ya kujiangalia na ujijue. Hii mambo ya gospel ya kuambia utabarikiwa whatever, hiyo sio gospel. This is a gospel ambaye inakuonyesha wewe ni nani na ndio ujue kuokolewa, unaokolewa kutoka kwa nini. Wale wengi wanafundishwa about the gospel of prosperity, they are full of anger, pride, na hata hawajui ni wapi wanaenda. And wote wanasema tunaenda wapi? Tunaenda mbinguni. Because they don't understand that those characters, they must change whether we like it or not. Huwezi kuwa wewe ni mtusi, unatusi watu, unakasirika, lakini ukienda kwa kanisa wewe ndio uko pale kiti ya mbele pale, wewe ndio choir master na unaambia watu unaenda mbinguni. So lazima tuelewe some of these things because they are very vital to us Christians. Amen?